Dunia ya Xavi Hernandez na Andre Iniesta ilikuwa na Cesc Fabregas Sola wa Arenys de Mar, yani ardhi ya mchanga kwenye bahari ya Kihispania. Kati ya hao bora wa muda wote kwenye maeneo yao, hakuna aliyekuwa anafikia nusu ya uwezo wa Cesc kuandaa mabao. Xavi angetuliza dhoruba kali uwanjani, mpira ungetulia kama maji mtungini. Kisha angewaza sehemu tano za kupiga pasi kabla hajapokea mpira. Naye Iniesta angeufanyia mpira matusi na wapinzani mngeonekana hamfanyi mazoezi, mmekusanyana kama wahuni kwenda kucheza ndondo uswazi. Ila wote hao maajabu yao hawafikii akili ya Cesc mmoja kwenye kuamua leo timu yake ishinde ngapi. Katika ubora wa maisha yake viungo wengi sana walirudi darasani, sio Andrea Pirlo wala Kaka wa Brazili. Huyo Fabregas alikuwa na upekee sana kwenye kupika mabao. Katika ubora wake alifanya Arsenal wajiamini mbele ya miamba yote duniani. Kwenye maarifa yake alibeba uchawi wa Wenger. Washambuliaji wa Arsenal wa enzi zile walikuwa wanatabasamu tu, ndo maana kuanzia kina Henry, Adebayor, Robin van Persie hadi kwa Nicklas Bendtner walifunga sana. Sababu yake hata timu iwe vibaya kiasi gani, bado ungeona utofauti akiwepo. Hayupo aliyefikiri Fabi angeondoka mapema Emirates hadi pale mataji yalipokauka, safari ikawa ya kurudi nyumbani Katalunya. Pep aliwaza sana atamtumiaje mbele ya Xavi na Iniesta, nani ampishe ili apate kilicho bora kutoka mguuni mwake. Ilibidi mfumo ubadilike. Pep aliziota asisti za Cesc ndotoni, akapata mfumo wa kuogopesha sana. Busquets, Xavi, Iniesta, Fabregas. Haikuchukua muda Messi kuvunja rekodi ya mabao mengi kwenye kalenda ya FIFA, rekodi itakayoishi miaka mingi sana. Bila shaka kipo kitu kikubwa sana aliongeza Cesc. Kila sehemu ameweka alama na anasalia kuwa moja ya wapishi wa hatari kuwahi kuibariki dunia. Kaamua kutundika daruga zake, ila maajabu yake yatasimuliwa vizazi na vizazi. Ukubwa wake kirahisi haupimiki. Masimulizi yake daima yatabaki La Masia mpaka Highbury, Camp Nou hadi daraja la bluu pale mtaa wa Fulham. Asante Fabregas kwa kumbukumbu mjarabu. Makala hii imeandikwa na Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga. Asante.